Is it lettuce? Is it lettuce? Well, let's go with lettuce. Lettuce is an annual plant that is most often grown as a leaf vegetable, but sometimes for its stem and seeds. It's mostly used for salads and in other kinds of food such as soups, sandwiches and wraps, and can also be grilled. Although lettuce is least known in most Kenyan households, which makes it less consumed, it's slowly gaining popularity and acceptance. There are two major varieties of lettuce, that is, heading and non-heading varieties. The heading variety forms a compacted head like a cabbage, while the non-heading one has loose leaves. According to Green Life Crop Protection Africa, depending on the variety and the ecological conditions, lettuce takes 45 to 130 days from planting to harvesting. Are you curious to learn more? Then let's go to the farm. Thank you, Kehia. Hello, good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching us from. Welcome to Kilimo na Biashara Show, and today we are in Kimende. Don't be fooled by this sun that you can see right here. The weather is quite erratic, quite windy, and very cold. But well, that's why lettuce or lettuce, depending on which school you went to, thrives. This is the region where it thrives. And so let's engage our farmer today to tell us more about the reasons as to why he's growing this particular crop, how is the market, all the dynamics involved in growing lettuce. Let's just call it lettuce today, right? Let's go. Step.
Yeah.
Nasikia unaitwa huku Step.
Hapa naitwa Step. Hii ni Step Farm na iko na Step Junior Hardware. Kwa hivyo ni step, step, steps.
Na naona hapo kuna mimea mingi sana. Hebu tuambie ni gani?
Niko na dania, niko na lettuce, niko na spinach na niko na potatoes na hata kitunguu iko.
Sasa ukianza kulima ulianza na gani?
Kitambo sana nilikuwa nalima sukuma wiki, alafu nikaingilia cabbages, alafu wakati huu nikaona dania iko na pesa kuliko cabbage na spinach iko na pesa kuliko cabbage. Sasa ile kitu nafanya kazi yake sana ni dania, spinach na lettuce.
Na nasikia sasa wewe ndio mkulima mashuhuri wa lettuce. Tuambie mbona lettuce?
Kitu kama lettuce inaenda hoteli makubwa makubwa na inajulikana na hiyo mahoteli kubwa kubwa. Kama hii yangu inaenda Mombasa, Lamu na Malindi.
Na sasa seedlings unatoa wapi?
Seedlings tunanunua Kimende Town, Kamau Stores. Na ile kampuni mzuri inakuwa na seedling mzuri ni ya Safari. Safari ndio wanakuaga na seedling mzuri sana.
So ukishachukua seedlings unajipropagatia ama unapropagate kwa muda gani na wapi?
Sana sana napeleka kwa Longonot ifanywe propagation. Lakini wakati ule namwaga kidogo kidogo najimwagia hapa kwangu. Lakini siko gumu kumwaga kwa sababu seedlings zake ni dogo zaidi. Hata ukimwaga zinaenda na upepo.
Na inakaa kwa muda gani ukipropagate?
Inakaa 21 days ndio inakuwa kubwa, ndio napeleka kwa shamba.
Na ni ya broadcasting, naona umerusha tu bila kutengeneza hizo lines.
Hata pale nyuma yangu siko mingi huko. Ile nimepanda iko pale chini na iko wiki moja.
So tunaweza enda tuangalie tuone mahali imefika na uniambie management practices ni gani.
Tunaweza enda huko.
Sawa, tuende. Before anything else, land preparation is a crucial step in cultivating healthy lettuce. Start by clearing the land of any weeds, stones or debris. Use a plow or tiller to break up the soil, ensuring it's well aerated. Lettuce thrives in well-drained soil with a slightly acidic to neutral pH, so it's important to test the soil. And don't forget to add organic matter like compost to improve soil fertility. A smooth, level bed will give your lettuce the best start. Next, let's talk about propagation. Lettuce can be grown from seeds or seedlings depending on your setup. It's best to start with high-quality seeds, which you can sow in seed trays or directly into the ground. If you're using seedlings, be sure to plant them at the right spacing to allow for optimal growth. Keep the soil moist, but not waterlogged. Lettuce loves water, but too much can lead to root rot. Lettuce is a cool season crop that grows best with temperatures of 12 to 200 Celsius. Temperatures above 270 will affect head development and plant edible quality and also promote premature seed stock development. Although the crop can thrive on a wide range of soils, optimal production is achieved on well-drained, fertile loam soils that are rich in organic matter, have good water holding capacity, and a pH of between 5.5 to 7.0. Did you know that the color of your lettuce tells you a lot about its health and variety? Lettuce can range from light green to deep red, depending on the variety. The color is often a result of the nutrients and the amount of sunlight the plant gets. For example, dark red or purple lettuce varieties are often higher in antioxidants. So keep an eye on your plants and know what to expect as they grow. Lettuce thrive best in cool, mild temperature, making highland areas of Kenya such as those in Central and Rift Valley regions particularly suitable for cultivation. Extreme heat can cause lettuce to prematurely produce flowers and seeds, leading to bitter-tasting leaves and reduced yields. Lettuce prefer full sunlight and consistent moisture. However, in very hot areas, shade nets or greenhouses may be required to maintain optimal growing conditions. On the soil requirements, sandy soils enriched with organic matter are ideal for healthy growth as they ensure good drainage and root development. So we've arrived at the other area, the other section, but well, this place is so windy. But let's see how this goes. Sasa step, hii ni ya wiki ngapi?
Hii iko 1 week na kama 3 days. 1 week 3 days. Tuanze mwanzo, inatakikana utengeneze hii mitaro kidogo sana na iwe apart kama 1 feet. Na seedling Kwa ile moja na mbele uweke 1 feet. Alafu uweke bolea ya kuku, ndio mzuri sana kuliko zile zingine zote
So ya kuku ndio mzuri.
ya kuku, kwa sababu hii ni kitu inataka kukua haraka haraka. Alafu uweke DAP na sana sana fertilizer, sio fertilizer yoyote, tunatumia ile imechanganywa vitu nyingi. Alafu tunapiga dawa ya dawa inapendwa kukula sana na wadudu wadudu ila wa mchanga tunapiga. Alafu mimi mwenyewe nimejitengenezea bolea yangu organic, ndio napiga. Hata ukienda pali pengine utakuta iko vile ziko na inakuwa haraka sana. Na hiyo dawa yangu siuzagi, ni yangu peke yangu, lakini ukitaka nikupe napatia watu bure.
Oh, that's so kind of you.
Na ukipanda naye badala ikae 2 months, yangu inakaa kama 40 days inakuwa tayari, na ndio unaona imeanza kukua haraka haraka namna hiyo.
Sasa naona watu wengi wanaekanga drip irrigation, lakini naona hii yako ni ya sprinkler. Mbona?
Nimeweka sprinkler kwa sababu wakati mwingine na mwaga dania, naweka mboga, na ukiweka drip irrigation inamaanisha ni hiyo kitu tu utakuwa ukipanda, lakini hiyo overhead na nakuza kila kitu, ile ya long, ya distance kubwa, ile nyembamba hivi.
Inatumia maji nyingi.
Inatumia maji mingi kwa sababu inaenda kulingana na mumea. Hii inapiga 30 minutes only. Tukiingilia kwa mumea ingine inaenda 1 hour, 1.5.
Hapa kuna upepo nyingi sana, huwa haiharibu venye hii mimea inamea.
Tunaweka hii kama vile umeona tumeweka ile vitu inazuia hii nyasi, na hii nyasi inanisaidia kwa busi. Weed breakers.
So hizi ma windbreaker ni muhimu sana.
Weed breakers ni important kwa sababu hata ile barafu, kwa sababu upande ya barafu inazuia kuchoma.
Na hiyo ya wiki 3 iko aje, especially ku manage? Ni sawa na venye una manage hii ya wiki moja?
Hiyo kwa sababu tumepanda kama imeshikana, tunapiga maji kama 20 minutes only. Ikipita hapo inaharibu. Kule chini kwa mizizi inaharibika ukiweka maji mingi.
Kwa hiyo stage inakula fertilizer nyingi.
Ukiweka fertilizer ya kwanza usiweke ingine. Watu wamezoea kuweka fertilizer juu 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 juu, na ndio inaharibu. Ukiweka hapana weka ingine.
Naona hii mchanga yako sijui ni black cotton ama ni gani. Hii ndio mzuri ya kupanda lettuce.
Hii ndio mchanga mzuri, lakini ni lazima uongeze mbolea. Ni lazima. Unajua pahali kama hapa iko mchanga nyepesi, na hii inataka kitu inashika maji mingi, ndio unaona mchanga yake ni mzuri ya kupanda hii lettuce.
And now let's go to the next section. This was just the 1 week old and we've talked about the 2 weeks old. Let's go to the other side. When it comes to sowing lettuce seeds, broadcasting is a common method. This means scattering the seeds evenly over the prepared soil. This method is quick and efficient, but be mindful of the spacing to avoid overcrowding, which can lead to poor air circulation and disease. Once the seedlings are established, you can thin them out to ensure each plant has enough room to grow to its full potential. Water, water, water. Lettuce is composed mostly of water, making irrigation one of the most important aspects of its cultivation. Without a reliable water source, your crop may struggle to thrive. Drip irrigation is highly recommended as it delivers water directly to the roots, reducing wastage. Whether you're using rainwater collection, boreholes, or a well, having a consistent water supply is essential to keep your lettuce fresh and healthy. Manure is a key ingredient in promoting healthy lettuce growth. Organic manure such as cow dung or chicken droppings improves the soil's texture and provides essential nutrients. Apply manure during land preparation or as a top dressing during the growing season to give your lettuce the nutrients it needs to grow big and strong. Hii ni section gani? Na naona iko very green. Umekeep aje ikue green hivi?
Imewekwa green na zile dawa zangu nimetengeneza. Hata tukitoka hapa nitakuonyesha vile organic fertilizer and foliar vile naitengeneza, na ndio nimemwagilia hapa. Sasa kwa hivyo hata hii ni mzuri sana ya kukula ikiwa bichi.
Na kwanza inakuliwa aje?
Sasa hii ukitoa hii uende, ukitaka kula direct unakula direct. Ukiweka ile vitu inawekagwa sijui zinaitwa nini iwe tamu, unaweka salad unakula direct.
Sasa kuna mtu mwenye anatusikiza na anataka kuanza kukuza lettuce. Ni nini hizo vitu za maana zenye anafaa ajue ama azingatie so that apate lettuce kama yako?
Sasa hii preparation ya kwanza ndio inatakikana. Tena haitaki iwe na uchafu. Uchafu inaharibu. Tena ile dawa unaweka dawa haiwezi ikaoza huko chini, kwa sababu watu wengine hawajui kutumia hii madawa, anaweka hii madawa baya baya. Siko madawa zile zitatumika ndio isichomeke chini. Hii ukikula hata nitakukatia moja uone, utaona mpaka chini haijaguswa na mdudu hata moja.
So kuna madudu yenye inapata mchanga chini na kuna yenye inapata matawi juu. Na sasa tuongelee soko. Soko ya lettuce iko aje?
Market ya hizi ni poa. Unajua kitu ya kukula kila wakati ni lazima mtu akule. Na wala wanataka kula healthy, healthy, na usigojeke sana sana. Zoea kula hii vitu green green.
So unauza aje package?
Sijawahi uza na kg, lakini tunauza per piece. Tunauza kutoka 15, 17, 18 up to 25 shillings. Wakati ule kama wakati huu tunagoja hii wakati wa Ramadhani, hii itakuwa hot cake.
Na sasa step, unaweza changanya lettuce na mimea ingine pamoja.
Sasa hii huwezi ukachanganya kwa sababu inatakikana ikipandwa iwe squeezed, ndio iwe inaweka maji chini. Kwa sababu hii kitu vile unaona ikikuliwa iko na maji mingi, ndio inatakikana iwe na maji. Kwa hivyo haitaki jua huko chini ifike huko.
Kwa sababu ukikula ikiwa bila maji utasikia iko gumu, na ikiwa gumu itakuwa na uchungu. Kwa hivyo inatakikana kila wakati iwe na maji, ndio tunapanda ikiwa imeshikana kabisa.
So future ya lettuce unaiona vipi? Kwa sababu najua sasa umelima kwa muda.
Sasa biashara hii ni poa, kwa sababu haina kazi nyingi, sehemu kidogo pesa iko.
So how do you know when your lettuce is ready for harvest? Well, that's easy. Look for a vibrant color, firm heads, and fully developed leaves. The leaves should be crisp, but not too soft. Harvest early in the morning to avoid wilting. You can either harvest the entire head of lettuce or just the outer leaves, depending on the variety and market demand. Lettuce isn't just for salads. Yes, it's great raw, but did you know you can cook it? Lettuce can be sauteed, grilled, or even used in soups and stir fries. A quick stir fry with garlic and olive oil is a delicious way to enjoy its tender leaves. You can also add it to wraps or sandwiches for a fresh crunch. Like any other crop, lettuce is susceptible to pests and diseases. Common pests include aphids, slugs, and caterpillars, while diseases like downy mildew and aphid-borne viruses can also damage. To combat this, keep your garden clean, use organic pesticides when necessary, and ensure proper air circulation to prevent fungal diseases. Regularly inspect your lettuce to catch issues early. Let's now talk about business. The market for lettuce is growing rapidly in Kenya, with more people adopting healthier eating habits. In fact, Kenya exports a significant amount of lettuce to neighboring countries and beyond, while also importing certain varieties to meet local demand. The export market is particularly promising, with lettuce being a key item in the fresh produce trade. With proper cultivation practices, lettuce farming has huge potential for profit. So how is lettuce stored after it has been harvested? First, do not overpack the crates and if possible, do not stack more than too high. Move heads quickly once harvested into a field shelter with wet walls to prevent dehydration before transport to the packing area. Once at the pack shed, storage under refrigeration with a temperature of 0 degrees and RH of 95%, lettuce heads can be stored for up to 2 weeks if there is a glut in the market. However, quicker movement to market is preferable. If there is no refrigeration, the crop will have to be moved to the market the same day. Lettuce heads can weigh about 1.2 kgs depending on the time of the year. Yield can be from 25 to 30 tons per hectare. During transport to the market, if the heads are being delivered in an open vehicle, it is very important to cover the lettuce heads with a damp cloth type cover to prevent windburn and dehydration. If the delivery vehicle has an insulated covered back, be sure that the temperature inside does not go too high, and as this can cause dehydration and wilting. Now you can safely transport your lettuce to the destination of your choice. Thank you so much, Steph. Tumeshukuru sana kwa kubali tukuje hapa leo. Na umesema kuna moja unaweza tuonyesha yenye karibu hivi.
Ya.
Tuangalie kama hizi.
Naweza angalia moja, naweza katia wewe, na hii ndio inaonekana kama imeiva.
Kama hizo. Ehe. Ah.
Sasa hii nitakata, na nikikata nitakupatia hii upeleke nyumbani ukule.
Ehe. Aha. Thank you. Unajua je kama imeiva?
Sasa ukiona imekaa kama cabbage, Sasa tunajua iko tayari.
Ehe. Hey, thank you so much. Wacha niende nitengeneze salad.
Sasa leo takuwa kama mtu ametoka beach.
Eh? Thank you so much, Steph. Thank you so much. Nimeshukuru sana. Thank you for being part of the show today. I'm sure you've heard from Steph all the secrets that you need to know when you're planting lettuce or lettuce, but we decided that we'll use lettuce, right? So you have to keep it intact so that the soil has to be moist and everything. Well, I don't want to add any more because you've gotten everything from the expert. My name is Linda Koskei. See you again next Sunday for yet another exciting episode of Kilimo na Biashara. See you then.